Abiria na wafanyabiashara wanaofanya safari zao kati ya Mwanza na Bukoba wameombwa kuwa watulivu na kusubiri kutangazwa rasmi kwa tarehe ya kuanza kwa safari za New Victoria hapa kazi tu. Akizungumza na Meli TV, kaimu meneja masoko na biashara kampuni ya huduma za meli ndugu Philemon Bagambilana amesema ni kweli meli imekuja na mizigo na baadhi ya abiria wachache, lakini hii ilikuwa ni sehemu ya jaribio la kuitembeza meli hiyo.
Ni meli ya New Victoria hapa kazi tu, baada ya kufanyia ukarabati mkubwa uliogharimu zaidi ya bilioni 22 pesa ya serikali na fedha ya lipa kodi. Imekamilika na imefanyiwa safari ya kwanza majaribio kwenda Bukoba na kurudi kupitia bandari ya Kemondo. Wananchi, hii ni safari ya majaribio, hatujafanya uzinduzi bado. Ilikuwa ni kwa ajili ya kufanya majaribio kuona ufanisi wa utendaji wa mtambo ya meli hii. Tunatarajia kwa mujibu wa mkataba kwamba meli hii ikabidhiwe rasmi kwa kampuni ya huduma za meli, mkandarasi atakabidhi, na baada ya hapo taratibu za uzinduzi zitafanyika. Tutawataarifu lini meli itazinduliwa hivi karibuni, lakini itakuwa ni mwanzoni mwa mwezi huu wa 7. Na mara baada ya kukabidhiwa, meli itaanza kutoa huduma rasmi kama ilivyokuwa ratiba ya awali kati ya miji ya Mwanza na Bukoba kupitia bandari ya Kemondo. Ninachoweza kusema na kuwatoa hofu ndugu wananchi ni kwamba huduma zitarejea hivi karibuni mwanzoni mwa mwezi wa 7, lakini pia mtataarifiwa hivi punde kuhusu viwango vya nauli. Habari njema ni kwamba hii ni meli ya serikali, hii ni meli ya wananchi, ni meli ya walipa kodi. Kwa hiyo gharama za nauli, kwa maana nauli za abiria na gharama za kusafisha mizigo zitakuwa rafiki na zitakuwa chini, hazitamuumiza mwananchi.
Wazee, asanteni bwana. Asanteni sana. Haya, sana. Luta.
Habari za asubuhi mkuu.
Habari za asubuhi nzuri.
Safari ilikuwaje?
Safari ilikuwa nzuri, tumekiona chombo hakika kiko vizuri. Yaani kimerudi kuliko ilivyokuwa kawaida. Kwa hiyo tunamshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli kwa maono yake na mawazo mazuri na utekelezaji wa hakika kwa Watanzania. Abarikiwe sana.
Ndani ya meli kuna mambo mengi sana. Tumeona kuna rumu nzuri, tumeona kuna viti vya kukaa sehemu nzuri, tumeona kuna mahitaji, kuna sehemu ya kupata chakula, kuna sehemu ya kupata vinywaji, viti vimetengenezwa kistandard kabisa, kuna TV za kutosha tumeona, na wametuwekea utalii wa ndani, yani kwamba tukumbuke kwenda kutembelea mbuga zetu. Kwa hiyo meli iko vizuri sana, kuna vyoo vya kutosha kwa ajili ya walemavu, kwa ajili ya watu wa kawaida, kuna sehemu za kuoga, maji ni ya kutosha.
Kikubwa ninachokiona na mimi ninachoona wananchi wenzangu wakione ni kwamba meli sasa punde itakapoanza safari zake rasmi, watumie hiyo ni fursa, watumie ni fursa kujinyanyua kiuchumi kwa mtu mmoja mmoja, kwa mikoa yetu inayozunguka Ziwa Victoria na tutakaotumia meli hii, lakini vile vile uchumi huo tukauchangie pia katika taifa letu la Tanzania. Sambamba na hilo, kwa kuwepo kwa meli hii sasa ni fursa nyingine ya kuongeza biashara, kwa sababu ni meli nayo yenye uwezo wa kubeba tani 200, lakini vile vile ina uwezo wa kubeba abiria wengi zaidi ya 1000. Kwa hiyo wananchi wenzangu, kwa kuwepo na hii meli ni tayari fursa ya kiuchumi, lakini vile vile sisi kama Watanzania, sisi kama wana kanda ya Ziwa, lakini na wana Mwanza kwa ujumla, kwa kweli ni muda wetu huu, sio kukaa kutulia, ni muda sasa wa kunyanyuka kiuchumi. Mabadiliko haya kimaendeleo basi yaende sambamba na sisi kwa upeo wetu.
Naam, mtazamaji, hebu turejee tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2020 ambapo ilikuwa ni siku ya kihistoria baada ya kukamilika kwa ukarabati mkubwa wa meli hii. Sasa ilirejea hapa katika bandari ya Mwanza Kaskazini ikiwa na muonekano kama unavyoitazama. Ndiyo, kwa sasa inaitwa New Victoria hapa kazi tu, akiwa kwenye bashasha Mhandisi Dr. Leonard Chamurio ni mmoja kati ya mashuhuda wa tukio, huku afisa mtendaji mkuu wa Marine Services Company Limited ndugu Eric Benedict Hamis yeye akizungumzia ukombozi na fursa kwa abiria na wafanyabiashara.
Nafurahi sana kwa sababu pengo ambalo lilikuwepo la usafiri hapa lilikuwa ni kubwa. Kulikuwa hakuna meli katika ziwa Victoria kwa muda mrefu, miaka 6, ambayo haiwezi kuchukua abiria wengi. Lakini leo tunafanya majaribio kwa meli ambayo itakapomaliza itaweza kuchukua tena abiria 1200 na tani 400 za mizigo. Kwa hiyo tuna furaha sana kufika hapa. Kama mnavyoona leo, mnavyoshuhudia leo, bandari hii ya Mwanza Kaskazini imejaa, gati zote zimefunga meli, tuko kwenye kazi na tunafurahia sana.
Kinachofanyika hapa ni kuwapa Tanzania njia mbadala. Yaani anayeona kwamba gharama ya lori si shida kwake, basi aendelee kupanda lori. Lakini yule ambaye alikuwa anapanda lori kwa kuweka mzigo kwenye lori na akaona kwamba anaumia, basi kuna njia nyingine nafuu. Na mimi niwahakikishie, mfanya biashara yoyote anaangalia unafuu. Ili biashara ikue ni unafuu. Lakini sisi tuna ratiba tofauti kidogo na mabasi. Tunasafiri usiku. Usiku hii meli ni kama unaenda kulala nyumbani. Ukifika Bukoba asubuhi unaingia mtaani tena unafanya shughuli zako, unamaliza jioni, usiku tena unakuja unapanda kwenye meli, ni kama umeenda nyumbani kulala. Kwa hiyo upotezi muda. Sasa advantage kubwa, faida kubwa hii meli ni kwamba unaposafiri upotezi muda. Unasafiri kwa starehe. Unajua vitu ambavyo viko kwenye meli haviko kwenye basi. Meli unaweza ukafanya vitu vingi tu, unaweza hata ukanywa kinywaji chako vizuri ndani ya meli, unaweza ukalala, unaweza ukajisaidia, unaweza ukatembea, unaweza ukacheza mziki. Unajua? Sasa vitu hivyo havipo kwenye basi. Kwa hiyo utaangalia tu kati ya basi na meli, mtu ambaye anataka afike kwa haraka, maisha yaendelee wakati unasafiri, ni meli. Maisha hayaishi, yani maisha yanaendelea wakati bado unasafiri kwenye meli. Kwa hiyo nadhani kama ulivyosema, ushindani upo katika kuboresha maisha. Kwa hiyo ili tuwape Watanzania tu uchaguzi kwamba achague hiki, usimbane kwamba lazima apande hiki au apande kile. Ndio ambayo serikali inafanya.
Bukoba ni kama hawaamini hivi wanachokiona mbele yao.
Kama unavyoona, wananchi wamejitokeza kwa wingi, na hao ni baadhi tu ya wananchi wa mkoa wa Kagera waliokuja hapa kwa furaha kuipokea meli hii ya New Victoria hapa kazi tu, baada ya kuondoka katika bandari ya Bukoba kwa takriban miaka 6. Kwa tunayo furaha na heshima kubwa kukaribisha wewe na ujumbe ulioambatana nao. Mkoa wa Kagera wenye takriban watu milioni 3,100,000, nikisimama hapa kuwakilisha na kushukuru sana kwa safari hii kutoka bandari ya Mwanza kuja hapa Bukoba, Kagera. Nikuhakikishie meli hii itakapoanza kazi rasmi itakuwa umefungua mkoa wa Kagera katika njia zote za usafiri na usafirishaji wa kisasa. Sasa hivi unaingia Kagera na kutoka Kagera kwa barabara za lami, lakini unakwenda katika nchi tatu ambazo tunapakana nazo kwa barabara za lami: Rwanda, Burundi, Uganda. Lakini kupitia meli hii ya New Victoria hapa kazi tu, sasa tutaweza kwenda Kenya na Uganda kutokea Kagera kupitia usafiri wa majini.
Deni mlilompa na heshima kubwa mliompa dhamana ya uongozi wa nchi yetu, akasema atatimiza ahadi na ataongeza ziada. Hii meli haikuwa sehemu ya ahadi ya CCM. Ndugu Magufuli alisema kwa heshima mliyompa ataikarabati na kuifanya mpya kabisa, na ndiyo hii imefika hapa leo Bukoba.
Meli hii imekarabatiwa na ni mpya kabisa, ni mpya kabisa kwa maana ya mule ndani, na ndio maana tumesema vijana waingie wakawe mashuhuda wa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Ina injini mpya kubwa mara mbili ya zilizokuwepo mwanzoni, na inaweza kutoka Bukoba mpaka Mwanza kwa masaa 6 tu. Ndugu Magufuli anatambua iko barabara ya lami kutoka Bukoba itapita mpaka Geita na kufika Mwanza yenye urefu wa zaidi ya kilomita 400. Ndugu Magufuli anatambua ya kwamba imekuwa gharama kubwa kwa wakulima wa ndizi kufikisha ndizi zao Mwanza ambako kuna soko kubwa, na ameelekeza, anafahamu kusafirisha tani moja ya ndizi kutoka Bukoba mpaka Mwanza ni zaidi ya shilingi 120,000. Amenituma kutoa maelekezo kwa kampuni yetu ya meli. Tani za ndizi zitabebwa na MV New Victoria hapa kazi tu, tani moja itakuwa shilingi 27,000 tu. Lakini amenituma niwaeleze pia, meli hii imefika hapa leo ni sehemu ya safari yake ya kwanza ya majaribio. Nilikuwa ndani pamoja na mafundi, mainjinia wa kutoka ndani na nje ya nchi, wao wakiongozwa na mkurugenzi wa shirika hili la meli ndugu yetu Eric Hamis. Wamekagua kutoka Mwanza mpaka hapa. Meli hii iko vizuri sana.
Hebu tusikie kutoka kwa wananchi ambao pia ni wafanyabiashara.
Fursa iliyotokea ya leo, inabidi tuanze kuunga mkono kwanza, tupokee, tunapokea ili tuseme kama tuzo ya mheshimiwa, kwa sababu kama siku ya leo hii tulitegemea labda mtu atoe hela mfukoni. Kama mtu ulikuwa unatakiwa ulipie mzigo wa 500,000 na watoto leo wameenda shule, kale kahela unakapeleka kwenda shule, unalipia karo ya watoto. Kwa hiyo ni fursa nzuri na meli imekuja kwenye muda mwafaka. Watoto wanaenda shule leo na mheshimiwa anatupa ofa ya kusafirisha mzigo kule. Ila ile ambayo ungelipia unaenda kulipa karo ya mtoto, kununua madaftari ili watoto waende shule. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Kuru abeira kaba omuntu kayatowaga ekintu basiima batera bakahundu bagira ati.
Mimi naitwa Mheshimiwa Kanyambo kwa jina maarufu Kanyambo. Mimi ni mfanyabiashara wa mazao ya ndizi na parachichi, mfanyabiashara wa muda mrefu na miaka zaidi kama miaka 15. Kipindi kile kya meli nimefanya meli ni kipindi cha miaka kama 8. Miaka 8 ambayo nimefanya wakati nasafisha mizigo yangu ya ndizi, banana, parachichi kupeleka Mwanza, miaka ile 8. Kweli kipindi kile nilikuwa nafanya kazi napata mafanikio, nimejenga, nimefanyaje. Na kipindi kile tani moja tulikuwa tunaipeleka kwa 20,000 ngapi? Kwa 25,000. Lakini kipindi hiki kigumu ya wakati meli imeharibika, imechukua miaka kama 5 kipindi wakati meli imeharibika, tumehangaika.
Namshukuru sana rais wetu kwa msaada aliyotufanyia kutuletea meli ikarudi bahari kwenye maji. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Magufuli. Ila sisi wafanyabiashara tumefilisika kutokana na magari barabarani. Ukipakia mzigo wako tani moja ni gunia 10 za parachichi. Gunia 10 za parachichi unalipa 100,000. Unasikia? Ukienda gari ikipata ajali barabarani likaanguka, unadaiwa hela unalipa. Mpaka yani tumeishiwa mitaji ya kufanya biashara.
Mtazamaji, hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya mjumuiko wa matukio yaliyojiri siku ya jaribio la kiufundi la meli ya New Victoria hapa kazi tu. Kaa tayari kupata kipande kingine ama habari nyingine kuhusiana sasa na taarifa kamili ya kiufundi kwa wataalamu wetu. Jina langu ni Edmund Ruta Jama, hii ni Meli TV.